Kebeganya kanyalwambo.
Wozuri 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 Sheila, wakazi wa Bukoli Geita, nasemaje? Chumvi Nyingi Gang inadondoka hapo, yani siku ya kesho tarehe 8, sio siku ya kukosa. Watakiwa kuja we mtoto, mzee, mama, baba, vitukuu, wote kwa pamoja muje kuiona Chumvi Nyingi Gang na magengi yake. Utacheka mpaka mbavu zitekenyeke. Nasemaje? Nitakuwepo mie hapa Chumvi Nyingi hapa pamoja na Kisofa, lakini Chendu naye mzee wa vitunguli hata kuwepo. Unakosaje kwa mfano?
Yaani mama na mama, kwa kweli hapa leo kwenye hii sita kwa sita yako nakwambia leo ni humu tu, ilikuwa ni humu tu. Kiru jubaru bakinga ngachora sikwambii.
Unajua nini? Mimi naona unavyoongea kama unanibembeleza vile. Umejua kunichosha mwana.
Jamani.
Unasikia mzee? Usiogope. Huo ni mke wangu, hiki ni chumba changu, na yote ulikuwa nafanya ni kwenye kitanda changu, lakini nimekusamehe. Lakini nahitaji kitu kimoja kutoka kwako. Naomba unisaidie haja yako ndogo.
Ah! Jamani. Sasa haja yangu ndogo ni ya nini?
Unasikia? Mimi naamini umeelewa, lakini unajifanya chizi. Hakuna usichokielewa. Shika.
Say brother. Bwana yangu ndogo jamani, wewe ni ya nini jamani? Kumbe unipesa mimi.
Sawa. Naomba nisikilize mke wangu. Bado nakuhitaji. Bado nakupenda kwa yote umeyafanya. Lakini mimi nimekusamehe. Sio hapa tu. Mpaka kesho kwa Mungu. Hata kama nikifa leo. Mwambie mwenzako avae nguo ajiandae. Niko nje.
Nimekwisha jamani.
Vaondoke.
Niache huko.
Mke wangu, ni kwa nini bado unaendelea kulia? Nimeshakwambia Mungu nimekusamehe. Nimeshakusamehe. Nimekusamehe mama, nimetamka mara tatu. Lakini naomba nikushauri kitu kimoja ukiwa kama mke wangu. Waislamu tunaamini aliislamu nadhifu. Fatanadhafu. Nafikiri ni wakati wa kujisafisha. Jisafishe mke wangu. Jisafishe mke wangu. Lakini amini kwamba mimi tayari nimeshakusamehe. Sitaki nikakuona ukiwa unalia. Nafikiria kwa wakati huo uko sawa. Lakini naomba nikuache peke yako. Huenda ukiwa peke yako utarefresh mind. Naelekea sokoni kununua mahitaji ya nyumbani. Leo sihitaji ufanye kazi yoyote mke wangu. Iweke akilini, mimi nakupenda. Nitakupikia, nitakufulia na nitakutandikia kitanda ulichokuwa umelala na ujamaa. Kuwa na amani mke wangu. Bofya, bofya tena.
Mbona sikuelewi Bazuka?
Mjuba Roba King'ang'a Chura Moses. Huwezi ukanielewa. Yaani hata mimi mwenyewe unavyoniona hapa sijielewi elewi. Na hata sielewi siku yangu ya leo inaendelea vipi na itakuja kuishaishaje.
Yaani kivipi, unamaanisha nini?
Moses ndugu wangu, kitu ambacho kimenikuta leo mie Uchuga Bazuka sijawahi kufikiria katika kichwa yangu na sijawahi kudhania hata mara moja. Ai, lakini ndio imeshatokea sasa, nitafanya nini? Mimi Bazuka huyo kufumaniwa mimi.
Lakini ulivyotoka hapa nilikwambia uwe makini, alafu mbona huko miguuni umevaa viatu tofauti?
Hii yote ni kwa sababu tu ya pressure. Kwa sababu nilikuwa na pressure na nilikuwa niko resi sana. Maana haiwezekani wewe mtu anakukamata ndani anakufumania na mke wake alafu anakusamee. Ila kitu ambacho kinanisikitisha ni kwamba alichukua mkojo wangu.
Ah, Bazuka, hivyo viatu mimi nimepewa na mama yangu. Unakumbuka ulivyotoka hapa na hivyo viatu nilikuambiaje?
Nakuja baba. Kero mjuba Ruba King'ang'a Chura. Yesu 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 wangu na Maria nini hawa hapa? Baba karibu sana se, karibu sana se baba. Mambo ni wanji wanji fasi fasi ya hii. Kwanza pole sana na masafari. Sasa baba bana kwanza naomba ukaribia hapa magetoni, yani hapa ndo magetoni. Sema sasa mzee baba. Yaani tunabidi tuvumiliane mzee. Yaani kwa sababu mimi mwenyewe maisha yangu ni kama unavyoyaona. Yaani naona tu nikwambie kabisa. Maisha yangu mimi ni magumu ase. Yaani magumu kwangu pakavutia mchuzi tuchange change tutoe dongo tule. Yaani ndio maisha yangu mimi. Kwa tuvumiliane baba.
Ndugu yangu, kuwa na amani kabisa juu ya maisha ulionayo, kwa sababu mpaka nakuja hapa tayari niko tayari kwa maisha yoyote. Kilichonileta hapa da mimi ni kupambana, kutafuta riziki, yani kutafuta maisha yangu. Sasa wewe unapoeleza sana maisha yako naona haitanirudisha mimi Arusha. Lengo la mimi kuja hapa ni kutafuta maisha mpaka pale tutapoyapata, ili na sisi tuishi katika maisha mazuri ambayo tunastahili kuishi.
Baba, Indula ni kali sana baba. Unajua ni kali baba. Basi bana tufanye masantadai hapo.
Hii kiatu bana kaninunulia mama. Mamangu kaninunulia hii kiatu kwa ishara ya kubariki safari yangu, na kanisindikiza mpaka stendi, kaniambia mwanangu, kila laheri huko uendapo, na kiatu hichi ni ishara ya mafanikio katika safari yako, nenda salama. Nimemnukuu alivyoniambia.
Basi haina shida baba, tukaribia hapo maandishi asi. Mjo maandishi baba asi. Unapigwa na jua hapa nje dingi.
Bazuka.
Babra baba la baba King'ang'a Chura mjuba luba. Sinaingia hapo mbele tu mara moja baba la baba.
Sawa, mbona sasa viatu vangu umevaa?
Yes, unajua tena tangu ulivyoniambia kwamba mama yako amekupa zawadi, alafu kitu yenyewe nilivyoiangalia nikaona kitu ni manganyu, kitu ni mbichi, kitu ni piru. Alafu yenyewe hii ni extended one. Yaani ni kiatu ni nzuri, alafu yenyewe imekani mwake mwake baba. Hapo yenyewe sasa kama ulivyoniambia mama yako amekuletea, si ndio hivyo? Sasa kama mama yako amekuletea, mimi nikivaa hiki kiatu najiona kama vile nipo karibu na mamako na pia nipo karibu na wewe. Kwa hata ninavyotoka hapa ninavyoelekea huko, ni kwamba najiona nipo karibu na mamako na pia nipo karibu na wewe. Je, wewe upendi kuwa karibu na mie na mimi pia niwe karibu na mama yako, yani tuwe kama familia?
Sawa, mimi nimeshtuka tu kwa sababu hujaniomba.
Swala la kukuomba ni kwamba tu nilikuwa nimekuona umelala umechoka na masafari ya kutoka huko Chuga mpaka hapa Dasarade. Kwa hiyo sasa naomba basi niende na hapo mbele mara moja, narudi sasa hivi chapo tu.
Hakuna tatizo, lakini kuwa makini, viangalie, vijali, kwa sababu ni zawadi kutoka kwa mama. Mama yangu mimi.
Hii mjuba ruba King'ang'a Chura kiru kwisha. Haina maelekezo mbili, ni nitatunza hiki kiatu. Yaani natunza kama mboni yangu ya jicho. Wewe unamjua mchuga akiwa anatunza kitu wewe? Kwisha baba.
Mimi nataka viatu vyangu ndugu yangu. Hebu vifuate, vifuate viatu vyangu tafadhali sana.
Nisikilize basi Moses ndugu wangu bwana. Mimi hivyo viatu nitakulipa.
Hapa ni dasarade, mimi ni mpambanaji bwana. Bazuka, nitapambana, nitakulipa viatu vingine.
Bazuka ndugu yangu, utaninunulia vipi viatu vingine? Vitakuwa na thamani kama hivyo nilivyopewa na mama yangu? Mama kavibariki viatu hivyo, kaniambia nije mjini kutafuta maisha na niwe makini na viatu hivyo. Sasa inakuwaje uniambie utaninunulia viatu vingine ndugu yangu? Ah.
Siwezi kumfanyia ubaya binadamu mwenzangu, kwa sababu hata kama nikimfanyia ubaya, siamini naweza kwamba ikafuta machungu ya moyoni mwangu niliyokuwa niko nayo kwa wakati huu. Mimi naamini Mungu ndiye anaweza kutoa hukumu, na kama ubaya mimi nimeshatenda sana kwa watu na hawajanitendea ubaya mpaka leo hii nimeweza kusurvive MC Machete. Mungu nisaidie katika hili jambo, nisaidie, nisaidie.
Kungwi, kulikoni tena mwanangu? Mbona na mabegi?
Mama, nimegombana na mume wangu na nimeona suluhisho ya matatizo yangu ni hapa nyumbani.
Umegombana na mume wako? Haya, alimkosea mwenzie nani? Wewe ndio umemkosea mume wako au mume wako ndio amekukosea wewe?
Lakini mama, mbona ni maswali hapa hapa nilipo na wakati mimi mwanao nimekuja tuingie ndani tutaongea. Sasa hivi mimi nimechoka, siwezi kukujibu maswali yako kama utakavyoniuliza. Naomba fungua mlango basi.
Ah, ngoja.
MC Machete, mbona sio kawaida yako kupita kishada katika uwanja wetu wa ubingwa? Leo ndio naona hiyo. Ubingwa wangu wa jana umekutisha kiasi cha kwamba leo huhitaji kucheza na mimi. Unaonaje na leo ukaweka kidau na mimi niweke kidau, kisha tukutane katika uwanja wa drafti? Kete zote nimezipanga.
Katika siku ambazo usipo sawa, amenichagama ni siku ya leo, na hilo ni draft kicha wangu. Linahitaji akili nyingi, hesabu nyingi, na somo la hesabu mimi shuleni sikufanya vizuri. Mimi nafikiri hata kama nikiweka pesa yangu utanipuna tu ndugu yangu.
Ni kweli unaonyesha haupo sawa, na leo unaongea kwa userious mkubwa sana. Haujawahi kuwa serious kiasi hiko. Hebu naomba nijuze ni kitu gani hiko kinachokusumbua?
Unaamini nikikwambia unaweza ukawa msaada kwangu, si ndio?
Naweza nikakusaidia kwa ushauri au kwa mawazo na fikra niliyokuwa nayo katika kichwa changu.
Unasikia mwanangu Chagama? Sio kila kobe ambaye kainama ni kwamba anatunga sheria. Wapo ambao wameshindwa na kuelemewa na mizigo yao ya nyumba. Kwa hiyo nikwambie kitu kimoja, wewe ni Makonde wa Kigoma. Mzigo mkubwa kwake ni Mnyamwezi. Sawa, kwa wakati mwingine mimi nitakutafuta. Bofya, bofya tena.
Mwanangu, Kungwi nimemuona karudi hapa nyumbani. Na kila ninapomuuliza imekuwaje, naona haninyoshei maelezo. Nikamuelewa, nikaona hata ngoja nikupigie babangu, nijue kuna tatizo gani, kama mzazi nitalitatua vipi hilo tatizo.
Mimi niseme kitu kimoja bi mkubwa. Kama upo hapo naomba tafadhali nisubirie na kuja nyumbani.
Basi nakusubiri mwanangu.
Sawa mamangu.
Yaani achia kutufikiri vile mazuri. Ndugu yangu. Yaani katika miaka yote tumeishi mimi na wewe ndugu yangu. Leo umefanya kitu cha ajabu sana. Yaani sikutegemea. Wewe ndugu yangu na mfumo mwanamke unamwacha. Unamwacha kavu kavu. Hata kusema basi umkabe hata roba tu sauti ili mkauke. Hakuna. Mimi siwezi kufanya vitu vya namna hii. Yaani lazima ningemchapa na panga chapa jogo.
Unasikia nyau? Sio wewe tu unanishangaa, lakini 99% kasoro moja ya vijana kama mimi wameniona mimi ni bolizozo, sina akili. Lakini pasipo kujua mimi nimetumia akili katika maamuzi yangu. Mimi mwanamke wangu ni kweli nimemfumania, lakini sijachukua maamuzi yoyote. Nilijiuliza nikiwa kimbaumbau, labda huenda asilimia ya mapenzi ninayompatia haijatimia.
Ndio maana nimeamua kumsamehe na kumpa 100% katika mapenzi yangu. Mimi nafikiria acha nimwache. Wanasema mwanamke mwalimu wake ni kipofu. Sasa hauoni kama imekaa namna gani hiyo? Mimi nafikiri tumwache tu, anaweza akajifunza wapi alipoteleza.
Wewe ndugu yangu, sikiliza nikwambie. Mpaka nifikie hatua mwanamke anakuchiti, ujue kashaona wewe una mapungufu. Sasa ukishajulikana wewe una mapungufu, basi maliza nayo. Wewe umemfuma. Na kama umemfuma, umemwacha hivi hivi, yule jamaa kwanza wewe anakuchukulia chikeni. Yaani jamaa ulimfanya nini? Hujamfanya chochote, ndio. Nimpa taarifa hujamfanya chochote. Mwanamke wako naye hujamfanya chochote. Sasa wale wote wanakuchukulia wewe chikeni. Mbona sisi hatuja kuzoea hivyo? Sisi tumeshazoea ile MC oi oi hey, kibabe. Lakini wewe ni mapenzi wewe dhaifu.